Kilio cha kuashiria furaha.
Mom, unafupika. Unafupika.
Wanawe hawangeweza kuzuia machozi. Baada ya miaka 3 kule nchini Uchina, hatimaye ameungana nao.
I was very, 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 very disturbed. So was Mom. And she went somewhere, she might come. And we were always praying that one day we shall see her. We were always talking. And today we are together the way we should be. And we are happy that God has kept her. And God has taken care of her until this very moment.
Ilikuwa long wait. Tumengoja. Unashtuka ukisikia kasimu kamepigwa. Nasikia hizo cases huko. Lakini amekuja na ni asanti kabisa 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 kabisa. Si ati naweza lia hapa ndio nioneshe nimefurahia ya ndani, sijafurahia hiyo ya nje, ile ya ndani, ile ya kabisa, ile unaifungia, unaambia tu Mungu asanti, tumeweza kumuona ako alive, ako free.
Baada ya kukaa kwenye karantini kwa siku 14, Sylvia Wanjiru amepata nafasi ya kujiunga na familia yake. Sylvia ni mmoja wa Wakenya waliofika nchini wiki 2 zilizopita kutoka Uchina. Sylvia anatueleza jinsi masaibu yaliyoandama tangu kuchipuka kwa virusi vya korona. Matumaini ya kufika nchini yalididimia.
Shida ikawa watu hawana pesa kwa mifuko. So now we decided we are going to look for help because hakukuwa na haja ya kukaa huko, hauna kazi and you're just struggling. Tumeomba wazazi, marafiki, we have depleted now, it's like we've depleted all our savings. So that is when we decided now to look for help. So we asked so many people to help us, and people could not understand what we were going through. But I really want to thank God because when Governor Sonko heard our cries, he did not even sit down to ask us, how is it that you got to this situation? He just had a situation. He had a plea for our cry, and there he went, and he basically akatuhurumia, and he decided to pay. Like, first it was the flight. Tukasema, woi, Mungu amekuja. So we were so excited. We are coming home.
Amekuwa katika hoteli hii hapa jijini Nairobi pamoja na wenzake 10. Sylvia ni kati ya Wakenya 10 walioshindwa kulipa nauli na kupata msaada wa nauli ya ndege kutoka kwa Gavana Sonko na hata kuwalipia huduma ya kujikarantini.
From there, from the airport, then we were brought by NYS buses until here. We got a great reception, and here we are, living our quarantine.
Baada ya maafisa wa afya kufanya vipimo vyao katika hoteli hii ambapo walikuwa karantini, hakuna aliyepatikana na virusi. Kando na hayo, kila mmoja alipata nauli kutoka kwa Gavana Sonko na kuhakikisha kila mmoja alifika nyumbani mwao salama. Hata hivyo, Wakenya wote wanahimizwa kuwapokea vyema wanaotoka kwenye karantini wanaporejea kwenye jamii.
When you call on God, He hears you from heaven, and He will use anyone. I'm just grateful to be home. This is like the best day of my life.
Kimani Githuku, K24, Wikendi.